Taarifa ya kukamilika mradi huo imetolewa na kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira jijini Mwanza MWAUWASA, Mhandisi Leonard Msenyere, wakati wa ziara ya mkuu wa wilaya Nyamagana Dr. Phyllis Nyimbi ya kutembelea tanki la maji la Nyegezi. Kaimu mkurugenzi wa mamlaka hiyo Mhandisi Msenyere amesema mradi huo uliopo kata ya Nyegezi tanki lake lina ujazo wa lita milioni 1.2 ambalo limejengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 3.2 na utatoa huduma kwa kata tatu za Mkuyuni, Buhongwa na Nyegezi.
Mradi huu ni mradi mkubwa unaotekelezwa katika jiji la Mwanza na mkandarasi JR International ambao una thamani ya shilingi bilioni 38.9, lakini una component nyingi za ujenzi pamoja na ujenzi wa matenki sita ya ukubwa tofauti tofauti, likiwemo hili hapa la hapa Nyegezi ambalo lina ukubwa lita milioni 1,200,000.
Mnandi Mruto ni mkurugenzi wa miradi wa kampuni ya ujenzi ya JR International. Amesema kuwa kazi ya ujenzi wa matanki sita ya maji katika maeneo ya Nyegezi, Bugarika, Kitangiri, Nyamuhongolo na Nyasaka ilikuwa ikifanyika usiku na mchana ili kuhakikisha inakamilika.
Tuko kwenye asilimia almost 98 mpaka sasa hivi, na tufanya kazi usiku na mchana kukamilisha kazi hiyo. Lakini pia kuna tenki la Bugarika la gorofa ambayo tulielekezwa kwamba nalo lile la chini liwe limeshaanza kazi ndani ya muda. Kwa hiyo sisi tunaamini, kwa sababu tunaamini serikali inapotoa maelekezo sisi tunatakiwa tuyapokee.
Kisha Dr. Phyllis Nyimbi akaeleza kuwa kukamilika kwa mradi huo ni mpango wa serikali ya awamu ya tano wa kumtua ndoo kichwani mwanamke na kwamba itasaidia wanawake kufanya shughuli za maendeleo badala ya kuamka usiku wa manane kusaka huduma ya maji.
Kufuatilia maelekezo ya serikali kuhakikisha fedha hizi ambazo ni za wananchi wanyonge, fedha za kodi za wananchi zinatumiwa ipasavyo, zinakamilisha kile kilicholengwa. Lakini sambamba na hilo, tunapenda kabisa kusema kwamba kwa kuwa tumekuja na tumepewa ahadi ya kwamba kwenye tarehe 21, 22 maji yatakuwa tayari.
Januari 8 mwaka huu, naibu waziri wa maji Jumaa Aweso alipofanya ziara mkoani Mwanza alitoa wiki 2 kwa mkandarasi wa mradi huo JR International kuhakikisha anakamilisha mradi huo ambao tayari umeanza kutoa maji. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.